Karibu katika series ya kujifunza, na pia nitumie wasaa huu kuwashukuru ninyi nyote ambao mnaendelea kufuatilia chaneli yangu ya Mwasalemba TV. Mungu awabariki. Katika series ya leo nataka niwakumbushe, nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu kwamba katika kipindi chochote ambacho unatafuta mafanikio au unapoanza kutafuta malengo fulani, kuna kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine hauwezi ukakikwepa, na kipindi hichi tunakiita invisible effect span. Hii ina maana kwamba ni kipindi ambacho unapofanya jambo hauoni matokeo yake kwa nje. Hii haimaanishi kwamba unachokifanya hakina maana, unachokifanya hakina matokeo. Ni kwa sababu kitu chochote unachokianza kukifanya huwa matokeo yake hayatoki hadharani kwa uharaka huo, huwa yanaanzia ndani zenu. Unapoendelea kukifanya leo na siku zijazo, yanadhihirika kwa nje. Sasa watu wengi huwa wanakosea sana, wakiona wameanza kufanya jambo lisipoonyesha matokeo, anaacha, anaanza kufanya jambo lingine. Hapana, sio sahihi, kwa sababu katika mafanikio kuna kipindi ambacho tunaita invisible effect span, ambacho kuna vitu ambavyo unavifanya havidhihiriki kwa nje kwa uharaka huo unaohitaji wewe, vinakuwa ndani, ambapo kadiri utakapoendelea kupambana, kadiri utakapoonyesha juhudi, hilo jambo litadhihirika kwa nje. Ni sana kwamba umepanda mbegu, kuna mbegu ambazo zinaota baada ya siku 3, zingine baada ya wiki, zingine miaka na miaka, kama China bamboo, mwanzi wa Kichina. Sasa ukiwa unafukua mbegu kila siku utavuna mazao. Ni sawa na hiyo invisible effect span, kwamba kitu unachokifanya kinaanza na matokeo ya ndani. Haimaanishi kwamba hakuna dalili za mafanikio, lakini bado kipo ndani. Baada ya muda utakapoonyesha juhudi zaidi, kitadhihirika kwa nje. Kwa hiyo leo nataka ni kushauri na kukukumbusha mfukuaji wa mbegu maarufu kwamba kila jambo unalolifanya lisubirie na litilie juhudi kila siku, hata kama halitatoa kwa majibu kwa uharaka unaohitaji wewe, kwa sababu katika mafanikio yoyote yale kuna kitu ambacho ni invisible effect span, ambapo ni matokeo ambayo yako ndani bado hayajadhihirika nje. Ukiendelea kufanya kila siku yatadhihirika na yataonekana. Sio leo unafanya kesho unaacha. Tafsiri yake miaka itakuwa inaenda, bado unaendelea kufukua mbegu yako kila muda. Leo nakukumbusha kwamba ni kweli jambo ambalo unalifanya aidha limechelewa kuonekana mafanikio yake kwa nje, lakini usikate tamaa, kwa sababu upo katika kipindi cha invisible effect span. See you at the success.